Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linasema kuenenda katika roho ndani ya ndoa. Kuenenda katika roho ndani ya ndoa. Nataka tupate neno kwa haraka kidogo, alafu tuingie kwenye maombi ili tuweze kuingia kwenye ibada nyingine. Haleluya. Naomba uniazime masikio yako, alafu ama kule ulipokuwa rudi hapa tuweze kuendelea. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 b.
Tasoma Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa kwanza.
Mstari wa 45 b.
Amina. Nitasoma. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Biblia inasema Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo Adamu wa kwanza, lakini tena yupo Adamu wa mwisho. Adamu wa kwanza Biblia inasema ni nafsi iliyo hai, na Adamu wa mwisho Biblia inasema ni roho yenye kuuisha. Neno letu la leo linasema kuenenda katika roho ndani ya ndoa. Kuna namna ambayo tunajua ndoa nyingi, yani tunapozungumza kwa habari ya ndoa we make it kama ni kitu cha mwilini. Sasa kwa staili hiyo imewafanya wanandoa wengi waibebe ndoa kwa namna ya kimwili na wanaenda na ndoa kwa namna ya kimwili. Alafu hebu angalieni mitambo, ni kitu gani kinachozungumza nyuma ya mitambo hii? Haleluya. Sasa unakuta kuna wengine katika maisha yao ya ndoa, na hii imekuwa ni janga tunaweza kusema, wala sio janga la taifa, ni janga tunaweza tukazungumza la dunia. Haleluya. Yaani kila eneo utasikia tu habari za changamoto za ndoa. Ukienda kule uzunguni, kule divorce ni kitu cha kawaida. Yaani kule wenyewe leo huyu kaolewa hapa, kesho anaondoka anaenda hapa. Akichoka anatoka hapa, anakuja anaenda hapa. Haleluya. Wazungu ndio mambo yao haya. Haleluya. Hebu mtusaidie kwa. Haleluya. Ili tuweze kwenda sawa, kusiwepo na distraction kwenye ulimwengu huu tuliopo. Kabla tujaenda huko kwa wazungu, kwenye taifa letu sisi ni watumishi wa Mungu, tunakutana na kesi za ndoa nyingi sana. Yaani tena kwa kipindi hichi sasa hivi ni kama vile shetani amefungulia uharibifu wa ndoa kuliko enzi za zamani. Kwa sababu sasa hivi vijana hawa singles tunawapigia kelele, vijana wengi anaingia kwenye ndoa leo, mwezi wa pili wa tatu anavumilia vumilia ile honeymoon, akitoka honeymoon, mimi natoka, nataka divorce, nataka divorce. Haleluya. Wengi, inawezekana hata na wewe mmoja wapo hapo, kwa sababu watu wanaenda kwenye ndoa, unajua ni kitu cha kimwili. Kwa hiyo tunatembea nacho kimwili. Mwanaume akikoroma, mimi kwa kweli sitaki kukoromewa. Haleluya. Ujue ametoka kwenye mizimu ya wapi? Ujue ametoka kwenye koo upi? Unapambana naye kimwili. Kwa sababu gani? Ndoa yenyewe inajionyesha kama ni jambo la kimwili. Kwa hiyo unataka unamng'ang'aniza akupende. Yaani unamng'ang'aniza. Binadamu ang'ang'anizwi kupendwa isi. Haleluya. Upendo ung'ang'anizwi, mtu wa Mungu. Kwani wakati mnaingia kwenye mahusiano mling'ang'aniza? Tatizo sasa ni mwili huo. Tunaelewana vizuri? Mwili huo.
Ambacho ni kitu tulitakiwa kujifunza kabla hujaingia kwenye ndoa, kutembea rohoni. Unapoingia kwenye ndoa, uenende katika roho ili kusaidie wewe kujua endapo tatizo lolote litakapotokea ujue ni kitu gani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu asiyemtaka Yesu? Yaani mlioko hapa, achana na wale wengine huko duniani, mnyie mlioko hapa, kuna mtu asiyemtaka Yesu? Hapa penyewe si mmekuja mnamtaka yeye. Yaani mmekuja kwa Yesu, hamjaja sijui kwenye kwetu sisi wala kwenye kuangalia hii madhabahu ikoje, mmekuja kwa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyo Yesu tunayemzungumzia, unayemtaka, yeye mwenyewe ni roho. Haleluya.
Amen.
Sasa unamtakaje roho wakati wewe uko kwenye mwili? Atakusaidiaje? Roho anakusaidiaje wakati wewe unaenenda katika mwili? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Eh? Ndoa yako imekubana, mme haeleweki, wewe mwenyewe saa nyingine ueleweki, hali ikibananika bananika huko utafyatuka. Wewe mwenyewe unajijua. Si ndio? Wewe mwenyewe ndio unajijua kwamba I say ya kwetu yakinipanda, mizigo nitaibeba hii, wewe baba unijui. Haleluya. Sasa tena unaruhusu ya kwenu ya kupande ili mizigo ibebe, si usingeingia kwenye hiyo ndoa? Haleluya. Tunarudi wapi? Mwilini. Kwa wakati unamlilia Yesu, wakati unakuja kwa Bwana Yesu, hakikisha na wewe kwanza unatoka mwilini unahamia rohoni, kwa sababu Yesu ni roho. Biblia inasema Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Kama inauisha, ndoa yako inatakiwa iwe hai. Haleluya.
Amen.
Nini? Roho mwenye kuuisha yuko ndani yako. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ndoa yangu inatakiwa iwe hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaelewana watu wa Mungu?
Amina.
Sasa ndoa inashindwa kuwa hai kwa sababu roho mwenye kuuisha anajitahidi kuwa pamoja na wewe, lakini wewe unajitahidi kumkwepa. Unaenda kimwili. Lazima tujue namna gani ya kumtafuta Yesu. Leo nilikuwa nafundisha singles kwamba we need to know Christ personal. Yaani mtumishi wa Mungu anakufundisha habari za Yesu, lakini hamalizi Yesu. Haleluya.
Amina.
Anakupa katibu ka Yesu, lakini hakupi Yesu mwenyewe mzima mzima. Kwa ili umpate Yesu mzima mzima, you. Haleluya.
Amen.
Ungana naye wewe.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kwa sababu watu wengi anatoka kwenye ibada anaenda. Leo mstari wa leo ulikuwa unasema Wakorintho wa kwanza 15:45, wa pili ulikuwa unasema hivi na hivi na hivi, wa tatu hivi na hivi. Yaani wewe unakariri mistari ya kwenye kanisani ya Jumapili, lakini Biblia yenyewe kuisoma uisomi, ambayo neno la Mungu ndiye Yesu mwenyewe. Kwa tunapozungumza kwa habari ya roho yenye kuuisha, tunazungumza kwa habari ya neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwamba if you need ndoa yako iweze kuwa hai, neno la Mungu lijae kwa wingi moyoni mwako. Haleluya.
Amen.
Yes. Unajua mtu ukishaingia kwenye ndoa unaanza kukaa kimachua machua hivi, si ndio? Kakili kaanza kama kufunction hivi. Unapoingia kwenye ndoa mara ya kwanza, yaani ile mmeoana, akili bado kidogo zinakuwa kidogo kama vile mko kwenye mahusiano, yaani mmekutana ile kwenye mahusiano. Miezi ya kwanza, ya pili, kakishaingia ka baby baby, Kale kabebi kadogo kakiingia, purukushani zinaanza hapo, kaakili kanaanza kufyatua kidogo, pa kanafyatuliwa huko kichwani, chata akifyatuliwa, akitoka po shule, akili inaanza kuchanganya. Shule gani? Hela sina, baba naye kazi kafukuzwa, mama naye mara sijui nyanya nilizokuwa nauza, soko limeungua, kitu kimeungua, hali mbaya. Haleluya. A haisomi, Z haisomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamua tu kwenda kwenye danadana za Yesu. Luka, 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 labda nitapata ukombozi, alafu naweza amina. Unaondoka. Ukishaondoka, Yesu haonekani kwenye maisha yako. Tunaruka na vitenge unakusanya, zunguka, zunguka, zunguka. Mimi waga naambiaga msituzungushe wakati Yesu bado hajaingia kwenye mioyo yetu. Unatoka jasho, alafu ukirudi nyumbani mzigo unakuwa ule ule, yaani unapata jasho mara mbili. Haleluya. Hivi unaelewa yaani kwamba unazunguka wakati mwelewe unayemzungukia? La, zunguka huku unamuelewa unayemzungukia. Ndio maana saa nyingine unaona watu na ingia kuabudu, mtu mdomo umevimba. Nini? Kuku wangu wote wamekufa. Hapo nimesema tu kuku. Lakini unaweza ukawaza kwamba jana nimepigwa nundu hapa. Sema nimevimba ndani kwa ndani, sionekani kwa nje. Haleluya. Kwani kuna wengine mmepigwa, mbona kama muitikia hata amen? Zimevimba ndani kwa ndani. Haleluya. Tutaomba lakini ziwe salama. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17.
Tasoma Korinto wa pili sura 3:17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Anasema basi Bwana ndiye Roho. Haleluya. Bwana ndiye nani? Ndio Roho. Tunajifunza kuenenda katika nini? Katika Roho. Yaani tukiweka pale ile kwenye mabano Roho, nasema kuenenda katika Yesu Kristo. Haleluya. Kuenenda katika nani? Yesu Kristo. Kuenenda katika Bwana. Biblia inasema Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ina maana Yesu anapokuwa kwenye maisha yako wewe, uhuru lazima uwepo. Ina maana ukisema nisimame sasa nianze kuenenda katika Roho, uhuru utauona mtu wa Mungu. Uhuru wa Bwana Yesu hauchagui mazingira. Haleluya. Hii tunapozungumza kwa habari ya Bwana, hauchagui mazingira kuwa na furaha. Utafurahi kwenye dhiki, utafurahi kwenye shida, utafurahi kwenye raha. Joda bakateshi. Haleluya. Ndio maana tunakwambia kwa nini uko kwa Yesu alafu mmenuna? Haleluya. Yesu anapokuwa ndani mwako, uhuru upo. There is a freedom, watu wa Mungu. Kwa kama kuna uhuru, ina maana sitakiwi mimi kukasirika kasirika ovyo. Sitakiwi kumnunia Mungu. Nini napita sisi kwenye shida gani? Napita sisi kwenye kitu gani? Yaani unapokuwa na Yesu, hiyo ni automatically inakuwepo. Kwa sababu gani? Huyo Yesu anakupa uhuru wa kujua kwamba hichi kitu ni mapito. Haleluya. Na kuna siku niliwahi kuambia watu, hatuelewi tu, mapito ni mtaji. Haleluya. Mapito ni nini? Ni mtaji. Ndio maana unashangaa leo hii unapita, kesho, yani hapa sasa hivi kuna vitu umeshavipitia ambavyo leo hii ni msaada kwa watu wengine. Unapowasaidia watu wengine unafurahi kwa kile ulichokipitia kipindi kile. Lakini wakati unakipitia haukukifurahia. Unakifurahia sasa hivi wakati ni msaada.
Furahia mapito, furahia na wakati kinaleta faida kwenye maisha yako. Jedobasata. Haleluya. Ukipokea mtaji wa biashara unachukia? Unachukia? Haleluya. Si unashangilia? Unasubiri faida. Mtu wa Mungu, nimekwambia mapito ni mtaji. Kama ni mtaji, furahia mapito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uweze kufurahia mapito, Roho wa Bwana awe pamoja na wewe. Huyu Kristo tunayemzungumzia awe ndani yako, aweke makao ndani mwako. Ndio maana ya kuenenda katika Roho. Haleluya. Tusomee Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24.
Soma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Biblia inasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na nani? Na mkewe. Alafu anasema nao watakuwa mwili. Hapa ndo ambapo watu wanaishi sasa. Hapa kwenye hili neno wanandoa wengi wanaishi hapa, kwamba sisi tumewekwa kuwa mwili mmoja, kwa hiyo mnaishi kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe na mume wako ni mwili mmoja kabisa, lakini wewe na Yesu mnapaswa kuwa roho moja na Yesu. Personally, wewe na Yesu. Mume wako na Yesu anatakiwa na yeye ajitafute na Yesu wake. Haleluya. Wewe na mume wako ni mwili mmoja, sio roho moja. Ni nini? Mwili mmoja, sio roho. Kuna watu wanasema roho yangu, roho yako. Haleluya. Mume wako ni roho yako. Toka lini? Mume wako akiwa roho yako utaishi wewe? Eh? Mnajisahau, nakwambia kwenye mapenzi nyie. Mnajisahau, maneno yanakuwa mengi. Yaani wewe ndio roho yangu. Roho tena mwanzoni mwanzoni pale sasa hivi hali imeshabadilika, kwa hiyo roho imeshafutika. Wewe sio cha roho yangu wala sio cha mwili wangu. Kila mtu kivyake vyake. Haleluya. Lakini ile mwanzo mwanzo hapo, yani mnajitafuta. Pindi hicho yani nywele inakaa vizuri, sio sasa hivi itajulikana mbele ya safari. Kwani waga kuna shida gani huko kwenye mandoa? Mtu mwanzoni unakuwa tu uko vizuri, nywele unaipangilia imekaa vizuri. Lakini baada ya mida miwili mitatu, mwingine akishaongeza katoto ka kwanza, kakaja ka pili, akajichanganya ka tatu, wengine wakaenda na ka nne. Yaani huyu ambaye anapiga na ka nne, nywele utakuta moja imeshukia huku, nyingine imeenda kwa kule, ya huku imeenda kule. Haleluya. Wakati hujapigisha hivyo vinne, nywele ilikuwa inakaa vizuri tu. Nguo ulikuwa unanyosha vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Sasa ninachotaka ili nywele iendelee kukaa vizuri, nguo iendelee kunyoshwa vizuri, tuweze kuenenda katika roho. Tusijisahau watu wa Mungu. Tukasema sisi ni mwili mmoja, kwa hiyo mkaamua kuishi kimwili mwili tu, alafu mkamsahau ambaye ndiye msaada wa kwenu nyinyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya hewa, pumzi tunayoivuta, watu hatujui tu, lakini pumzi tunayoivuta is Christ, Yesu. Haleluya. Biblia inasema akawapulizia, akawavuvia. Kuwavuvia, amewapulizia pumzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawavuvia pumzi ambayo ndio hiyo roho tunayozungumzia. Ukivuviwa hiyo pumzi, watu wa Mungu, hautakuwa mtu wa kawaida. Ndoa haitakufanya nini? Kusumbua. Hautakuwa mtu wa majonzi majonzi.
Inafika sehemu tunashindwa yani watu wanashindwa kumuelewa Yesu wao. Wakikaa wanajiuliza huyu ameokoka hajaokoka? Mbona kama una nini? Maji. Mvua. Mmeloanisha daktari? Manyunyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kama kuna manyunyu, unahamia tu kwa sehemu kingine unaona. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu. Hakikisha kwenye maisha yako wewe kama mwanamke jifunze mtu wa Mungu kupambana kumjua Yesu, kutembea katika roho. Huyu roho anayezungumziwa umwelewe, alafu umweke kwenye moyo wako. Wangapi wanatufuatia Eric Gravas? Mmekuwa mnasikiliza hizi siku mbili tatu hizi? Tunafundisha kwa habari ya Yesu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wengine ambao wametufuatilia, tuna ibada inaitwa Eric Grabbers kila siku saa 11 asubuhi. Sasa hivi tuna kakipengele kazuri kwa kujifunza kuhusiana na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi tumewafundisha kuhusiana na Yesu kuwa makao kwenye maisha yako. Biblia inazungumza. Tusomee Yohana sura ya 14 mstari wa 2 na wa 3.
Tasoma Yohana sura 14 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ngoja wamalize kupanga panga viti ili tuweze kusikilizana vyema kabisa. Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3.
Biblia inasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kuna makao mengi. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake. Anasema kama sivyo na ningaliwaambia. Yaani kama kungekuwa kuna makao ningaliwaambia.
maana naenda kuandalia mahali.
Anasema naenda kuandalia mahali. Sasa nataka nikusaidie wewe ambaye umekuwa hujatufuatilia siku hizi kwenye Ligabas. Aliposema naenda kuandalia mahali, anamaanisha ile death and resurrection, kifo na ufufuo wa kwake. Alikuwa anapita ili akatuandalie mahali. Haleluya. Physically alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Aliposema ninaenda kuandalia mahali, na maana anaondoka kimwili, anaenda kutuandalia mahali, na sisi si ndio wanafunzi wenyewe? Haleluya. Waamini sisi si ndio wanafunzi wenyewe? Kwa hiyo ameenda kutuandalia nini? Mahali. Kaondoka kwenye mwili, akaondoka, anasema anaenda kutuandalia mahali. Soma hapo ina mstari.
Tarudia mstari wa pili. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nasikiliza vizuri, rudia hapo. Naona wanaangalia angalia pembeni.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
Anasema, rudia tena.
Mstari wa tatu. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Anasema anapoenda kutuandalia mahali atakuja atukaribishe tena, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa I want to break this. Alipoondoka, aliondoka katika mwili, alafu aliporudi akarudi katika roho. Akasema sitawaacha nyinyi yatima, bali nitamwomba Baba awaletee msaidizi. Haleluya. Yule msaidizi anayezungumzwa pale ndiye Roho ambaye ni yeye Kristo. Amerudi sasa. Haleluya. Kuweka makao. Hayo makao anayaweka wapi? Kwetu sisi waaminio. Do you get the point? Haleluya. Hayo makao anayaweka kwako wewe unayemwamini Yesu. Ndio maana anasema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi.
Hayo makao mengi ni sisi ambao tumemwamini yeye, kwamba unapomwamini anaweka makao wapi? Kwako. Haleluya. Sasa anaweka makao pale unapomwamini na kuyafuata maagizo ya kwake na kulishika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunapozungumza kwa habari ya kwamba the spirit, ile roho tunayozungumzia kwamba tuenende katika roho, ni kwamba kumruhusu huyu msaidizi ambaye Bwana anasema anarudi, atarudi, yani kwamba ili alipo yeye na sisi tuwepo. Tumruhusu awepo sehemu ambayo yeye atakapokuwepo na sisi tuwepo hapo, yani awe ndani yetu na sisi tuwe ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kuwepo ndani yake na sisi tuwe ndani, I mean sisi tuwe ndani yake na yeye awe ndani yetu, ni lazima tulishike neno la Bwana. Haleluya. Biblia inazungumza kwa habari ya neno la Mungu ndiye Kristo mwenyewe. Kasome kule Yohana kuanzia sura ya kwanza utapata kitu kule. Haleluya. Neno la Mungu ndio Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ili aweke makao ndani mwetu ni lazima tuive kwenye neno. Ndio maana kuanzia mwanzo kule, kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anadai watu fuata maagizo yangu, fuata maagizo yangu, fuata maagizo yangu. Hii kauli Mungu ukisoma kwenye Biblia inawezekana isijirudie kwa kusema fuata maagizo, lakini ni kauli ambayo karibia kila ambaye alikuwa anapewa agenda na Mungu alikuwa anaambiwa hicho kitu. Yaani ukimsoma Musa, ukaja kwa Yoshua, ukaja kwa kina Ibrahim, ukaja kwa kina Nuhu, ukaja sio kwa kina nani, kwa kina Suleiman, yale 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 yale. Daudi anamwasa mtoto wake. Hichi kitu ninachokwambia, msikilize Bwana, fuata maagizo atakayokuwa anakuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kwenye Agano Jipya, ndio hayo hayo. Ndio hayo hayo. Kwamba neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwetu. Haleluya. Tulishike sana hili neno, watu wa Mungu. Sasa sisi watu wa Mungu ni wazembe kwenye kulishika neno la Mungu. Kwa hiyo Yesu anakosa kuweka makao ndani mwetu. Kwa hiyo ndio maana unashangaa ndoa yako inayumba. Inafika sehemu mpaka mtoto anakuja anaingiliwa, mtoto wa kwako anaingiliwa, anaanza kuwa mchawi. Upo ndani mama, yupo ndani baba, mtoto anaanza kuroga. Upo umekaa, au unakuja kushtuka baadaye, watumishi naomba msaada. Unaombaje msaada? Haleluya. Unaombaje msaada watu wa Mungu, wakati Yesu amesema anaweka makao kwa kila anayemwamini? Haleluya. Kwa kama kila anayemwamini ana uwezo wa kuwa na access na Bwana. Na Biblia inasema yeye ndio roho yenye kuisha. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Kwa nini mtoto wako awe mchawi? Haleluya. Kwa nini mtoto wako awe mchawi? Lazima uhakikishe atmosphere ya nyumbani kwako inabadilika. If you are in prayers, pray in the spirit. Be in the spirit. Kwamba nyumba yako kila anayejaribu kutikisa mlango ashindwe kuingia. Haleluya.
Amen.
It is happening, watu wa Mungu. Inawezekana na vinatokea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Be in the spirit. Pray. Pray. Jifunze kuomba. Kaa na neno la Mungu kwa wingi. Sitembee tena, unatembea maisha. Sasa hivi umeshafikisha labda miaka 30. Unakaribia kwenda 40. Wenyewe mnaandikaga tu fourth floor. Najiandikaga tu fourth floor. Third floor. Wewe third floor unayumba yumba tu duniani na third floor yako. Haleluya. Nilikuwa nawaambia jana kina singles hapa. Yusufu yuko kwenye third floor anatawala taifa. Wewe third floor ma mizimu ya bibi, sijui kwetu kuna nini? Uko kwenye third floor hapo unaanza kutuandikia Instagram Third floor, thank you God, thank you God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Maturity. Usikuwe mwili, kuwa na roho. Hallelujah. Ili unaingia kwenye third floor, hiyo third floor hiyo ina maana. Watu wa Mungu. Sisi tukiangalia kwenye mtandao, alafu tukaja tukaangalia na maisha yako, tunashindwa kumuelewa Yesu wako. Unatuchanganya. Yesu wa mbingu gani hizi? Haleluya. Ukiweka kule kwenye mtandao na maisha yako yafanane, tukuelewe, yani sema okay, huyu naona zishaga, hali naona imesha pwaya. Yesu anabipu anaondoka. Anambipu Yesu anaondoka, anambipu Yesu anaondoka. Tujue. Lakini ukiweka kule shopa, tunashtuka. Tukirudi nyumbani, mizimu ya kwetu. Mizimu ya kwenu tena wewe ulikuwa unanena kule kwenye nani mpaka fire. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. We need to change, watu wa Mungu. Tembea katika roho. Enenda katika roho. Na hivi vitu vinawezekana. Kuna madudu ambayo yanashikilia maisha yetu. Kuna madudu ambayo yanapambana na maisha yetu. Tukisema tusipambane, yanatuvuruga. Yanatuvuruga. Haleluya. Zipo ngome kwenye koo mlizotoka. Yapo madude kwenye maukoo mlioyatoka. Yako madude kwenye koo za waume zenu mlizotoka. Sasa wewe unashangaa mume anaanza kunguruma kama simba. Unajiuliza huyo ni mtu? Mbona kama amebadilika? Haleluya. Kwani nyie si mnawajua? Si ndio? Hata kama atanguruma kama kuku. Kwa nini angurume kama kuku? Awike kama kuku kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema ananguruma kama simba, si unaelewa? Tunaelewa? Yaani sio mpaka aje kama ni simba. Atakuja tu. Anaona ugali wapo. Mboga ya nyama hiyo umeiweka hapo. Pa! Vinapigwa vyote. Anaenda zake kulala. Usiniongeleshe. Sasa hapa amenguruma. Hajanguruma lakini matendo yao yanasema simba huyo hapa. Haleluya. Ndani mnaishi kama chui na paka, sijui chui na panya, sijui chui na nani. Yaani mko anakuja. Sasa mmeoana. Lakini una gari likija sasa ulikuwa kwenye kochini unahamia hilo huko. Ndoa gani hizi za siku hizi? Watoto wenyewe remote. Yaani mtoto anahangaika nani? Anakuja. Haleluya. Tunapaswa kuenenda katika roho ili ndoa zetu ziwe na uhai. Baba anakuwa yuko vizuri, mama anakuwa yuko vizuri, watoto wanajengeka vizuri. Haleluya. Wakimwona baba hawaogopi, wakimwona mama hawaogopi, wanasikia furaha, wanasikia amani. Haleluya. Hey. Mtoto mpaka saa nyingine ngoja niende kwa shangazi. Wala sio kwamba alikuwa anatamani kwenda kwa shangazi. Sasa nyingine shangazi mwenyewe ndio huyo, asieleweke. Haleluya. Hey. Mashangazi mimi mashangazi mnawaelewa wengine. Si ndio? Eh? Mbona mnanifanyia tu hivi? Yaani kwamba inawezekana hapo umekaa na shangazi. Kwa hiyo unataka unafanya kwa mbali yani asione kwamba uko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Hamna mtoto anasema tu daddy, mommy, I want to go to aunt. Mama mdogo, niende kwa mama mdogo. Kwa mama mdogo kuna nini? Anaona kuna karaha. Kama nikienda huko, baba mdogo Yesu hapo. Akija sema, baby, come, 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 come. Lakini mtoto wako toka umemzaa hajawahi kuambiwa come, come, come. Anapurukushana na remote, akimwona mzee anakimbia.
Alafu sio mzee kwamba amezeeka eti baba ni kitambi, yani ni wewe kwamba amezeeka, kijana tu, lakini tayari ni tishio kwenye nyumba. Changamoto. Haleluya. Changamoto. You people, mimi nawaangalia hapa, sio kwamba eti labda kama umeamua tu kwamba mimi niolewe na maisha yangu mimi ninavyoona labda Mungu kusudi langu niolewe na mzee, kwa hiyo ukaamua kuolewa na 70 kule, si ndio? 70 kule au 80. Lakini mlioko hapa vijana ndio wanaohusiana na maisha yenu, si ndio? Sasa jaribu kuimagine kijana anaanza kuogopa na mtoto wake sasa hivi, mpaka mtoto anakuja kukua, atakuwa kwenye condition gani? Atakuwa kwenye condition gani? Mtoto anakosa ujasiri, akienda shule hawezi hajiamini. Yaani muda wote amekaa kukimbia kimbia kama alivyokimbia nyumbani. Haleluya. Kama mme wako sio muombaji, kama mme wako haenendi katika roho, be in the spirit. Haleluya. Wewe kuwa wapi? Kuwa rohoni. Tembea rohoni. Ukitembea rohoni wewe, kuna siku utamsaidia mume wako naye atakuja kuenenda katika roho. Muombe Mungu. Mwambie Yesu, wewe ni roho yenye kuisha. Naomba na mimi uweke makao ndani mwangu. Ndoa yangu ipate uhai. Maisha yangu yapate uhai. Haleluya. Familia yangu iwe na uhai. Mimi niliwahi kuwa kwenye mahusiano na mjamaa mmoja hivi. Haleluya. Mnapenda hayo mambo, mmesmile hata watu ambao mlikuwa msmile, mmesmile. Haleluya. Nilikuwa kwenye mahusiano na brother fulani hivi. Sasa Mungu Bwana mambo yake na hesabu zake akanikataa. Yaani ninaposema akanikataa namaanisha akakataa lile ndoko nimeliendea kule. Yaani ile kusudi ndoko naliona mimi kwamba hii ndio ndoa yangu hii. Haya ndio maisha yangu haya. Takiwa niolewe humu, niingie humu. Mungu akaniambia unapoteza muda. Sasa wakati niko kwenye maombi, naendelea na maombi, Mungu ananitengeneza. Nilikuwa niko kwa huyo kaka. Wakati niko kwa huyo kaka tushamalizana siku nyingi, nikamwambia ndugu yangu no sex. Kwa mimi najitafuta na Bwana mdogo mdogo. Sikulala naye. Yaani tulikuwa tunakaa kama kaka na dada. The moment Mungu ameniambia kwamba huyo sio ajenda yako na wewe sio ajenda yangu. Nikamwambia brother, najua hapa kuna watu wanaishi sogea tuishi. Haleluya. Na kuna wanaotufuatilia sisi wanaishi sogea tuishi. Na mimi ndio nilikuwa naishi hivyo sogea tuishi. Najihesabia muda tu kwamba itatokea na mimi siku moja tu kitaitika. Tutabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiwa kwenye maombi namwambia Mungu nisaidie ili kiitike, tubariki hichi kitu. Mungu akavunja. Akasema hakuna cha kitu kuitika hapa. Huyu sio ajenda yako na wewe sio ajenda yake. Nakutaka mimi hapa. Mungu akaniambia mimi ndo ninayekutaka. Ajenda yangu kwenye ajenda yako kwenye maisha yangu ni mimi. Haleluya. Kwa hiyo mwe mnatusaidia watu wakiwa wanauliza, dada wana mpango gani na ndoa, waambie ajenda zao ni Mungu. Haleluya. Sasa kama si ndoa sio ajenda zetu tufanye nini? Haleluya. Tuko na Bwana, tuna pesa na Bwana, tuna mwaya na Bwana. Namna hii. Kwani tuna stress? Mimi nafurahi tu. Meno yenyewe mazuri. Haleluya. Nikawa niko kwenye maombi. Mungu ananifundisha kwa habari ya maombi na nini kujiandaa kwa ajili ya utumishi. Nipo kwenye nyumba ya yule kaka kabla sijaondoka. Piga maombi, napiga maombi, napiga maombi. Nakumbuka siku moja nilikuwa napiga maombi, atmosphere ya ile nyumba ilibadilika.
For all that time ambayo nimekuwa pale nikiwa naomba, atmosphere ili change. Watu waliokuwa wanakuja pale walikuwa wanakuja sana sana washikaji zake, marafiki zake. Wakifika, oya shemu upo? Mwanangu, ugali vipi? Umeshaandaa? Nilipoanza maombi, oya shemu zikakata. Wakija wanakutana na utiisho. Wanaingia yani. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtumishi bado. Bwana Yesu asifiwe. From oya, hivi unajua ni mtu ana tena sio oya hivi hivi. Yaani ni watu fulani walikuwa ni wakimtaa kweli kweli. Haleluya. Lakini Mungu ana uwezo wa kumnyamazisha yoyote. Haijalishi ana nguvu na uwezo wa kiasi gani, anatulizwa na Bwana. Haleluya. Pray, mtu wa Mungu, weka utiisho kwenye nyumba yako. Weka utiisho. Haleluya. Walikuwa wanakudharau, akija haujajibizana naye, haujasemezana naye, anakuambia mama nani upo? Sauti inabadilika. Haleluya. Naongea kama kawaida, lakini ndio nakwambia ukweli. Walikuwa nena wanamuuliza, kwani siku hizi walikuwa wanajua ndio mke kipindi hicho. Kwani siku hizi mke wako ana shida gani? Na anaongea. Nikienda nikamkuta yupo. Yaani umeingia ndani ukakutana naye hivi, mwambie akuombee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, move in the spirit. Make it serious. Make it serious. Let us move in the spirit, watu wa Mungu. Kuna mambo tutafanya, kuna vitu tutafanya, kuna matukio tutafanya. Let Christ in your heart. Haleluya. Mwache Yesu aweke makao kwenye ndani mwako. Asifiwe Bwana Yesu. Haleluya.
Amina.
Kuna siku niko na huyo huyo brother pale. Nakutolea mfano kwa sababu nyie ndio mko kwenye ndoa. Na mimi kipindi hicho nilikuwa kwenye mahangaiko hayo kipindi hicho. Lakini Bwana ndo akaniokoa. Kuna siku niko kwenye maombi naendelea, kwa sababu nilikuwa kwenye maombi muda mwingi. Kwa hiyo all the time niko naomba, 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 naomba. Kwa hiyo hali ndio maana nakwambia ili change. Haleluya. Hali ili change, watu wa Mungu. Yaani wachawi wako wanakuja kugota pale, hawakuweza kugota tena. Alafu mimi nikawa nasoma ramani zao. In prayers, nikiwa kwenye maombi nasoma ramani zao. Kuna mmoja saa 11 alikuwa anajaribu kukuja saa 11. Kwa kila ikifika saa 11 nasikia harufu fulani hivi. Najua ndio mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anakuambia I want you people to move in the spirit. Haya madudu yanayosumbua maisha yenu, haya madudu yanayosumbua ndoa zenu, yaani mtakuja kuona kawaida. Mtakuja kuona kawaida. Anashindwa, anajaribu kuingia, anadunda. Akikutana na wewe anafyonza tu. Umefanya nini? Hamna. Wewe unaendelea na safari zako. Nini? Paka shota paya. Ndani mwako unanena tu kwa lugha. Utawaona wengi wanakufyonza, mtu wa Mungu. Wenyewe unajua kimeitika. Haleluya.
Amina.
Kwa nakwambia sasa, siku moja niko kwenye maombi, nyumba nzima ikaamka inaumwa. Wote. Wote. Yule jamaa nilikuwa naye na mtoto, tulikuwa tuna mtoto naye. Haleluya. Na mtoto naye ni mmoja. Kwa nilikuwa na binti wa kazi, nilikuwa na mtoto na yeye huyo kijana. Kwa mimi niko kwenye maombi, hali imebadilika. Wote waliugua kasoro mimi. Wote. Hapo mimi nilikuja kuelewa mchezo ambao Mungu anaufanya pale. Yule kijana aliamka siku hiyo, alitapika ndoo ya lita 10 nusu. Sijawahi kuona. Yametoka wapi matapishi? Mimi mwenyewe sijui. Lakini anakuambia siwezi hata kunyanyuka kitandani. Siwezi. Nini? Akikaa kidogo, bwa, kidogo, bwa, kidogo, bwa, nini? Deliverance. Haujaenda kumshika? Haujaenda kwenye nini? Hapo nimeshaachana naye, mimi natembea naye kama, yani niko kama dada na kaka. We don't share. Hallelujah.
Nikienda kuoga naenda kuoga kivyangu vyangu, nikiingia kuvaa navaa kivyangu vyangu, naambia toka, nataka kuvaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pagumu hapo, lakini ndio penyewe. Ndio penyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Praying in the spirit, watu wa Mungu. Nasema hivyo ili uelewe kwamba utakatifu ni kitu cha msingi kwenye maisha yako. Usikikimbie. Tunaelewana vizuri? Utakatifu utakusaidia kwenye operation za Roho Mtakatifu. Unakusaidia kuactivate karama zako. Unashangaa unapata energy. Wapi? Umetunza makao ya Bwana. Haleluya. Kwa anaingia free. Kwa sababu nyingine unashangaa unatembea, unashangaa mguu unafanya kiki kiki kiki. Ukiwa huna utakatifu, mtu wa Mungu, unatembea unayumba tu kama dude dude alieleweki, hausikii cha nguvu ya Mungu, usikii cha nini? Haleluya. Si hizo vitu mna experience? Mna experience, eh? Si ndio? Sasa sisi yetu tu nguvu tunazitafutia kwenye maombi, yani muda wa maombi tu. Mtu wa Mungu, wakati unatembea kawepo ka nguvu kaka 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 nini, miguu nasikia kama inawaka moto, hapa nilipokanyaga sio pazuri, pasha tabaya. Haleluya. Hey, unashtuliwa kwenye ulimwengu wa roho, nini? Hapa nilipokanyaga sio pazuri hapa. Tunaelewana? Haleluya. Wote nyumba nzima wakawaka moto, wanaume wote mpaka kale katoto. Nikaja nikajua tu Mungu anatembeza deliverance. Wakati huo Mungu ameniambia hamna kupika, hamna kufua wala kuosha vyombo, hamna kufanya kazi yoyote, mimi na wewe tu. Kwa hiyo sikuwa nafanya kazi yoyote, mimi nilikuwa mimi na Bwana. Kwa hiyo saa nyingine ukiniona na umenikaribisha kwako sigusi chombo, Bwana amenitengeneza hivyo. Sio kama ni mvivu. Semezana na Bwana. Haleluya. Hey. Sio ukasema Bwana ameniambia, wewe uko kwenye ndoa. Haya mambo ni ya matoashi. Tunaelewana vizuri? Oh, usije ukaacha masufuria ya ugali yamechafuka unasema Bwana ameniambia. Hekima ya Bwana iwe itawale kwako. Haleluya. Just for one day kesho yake wote wakawa kawaida. Wakarudi katika hali ya kawaida. Nilipoondoka kwenda kuanza safari ya wokovu, tuliporudi kwenye ule mkoa, nilikuwa na mtumishi. Yule jamaa alikuwa hajaokoka mpaka mimi naondoka kwenda kuanza huduma. Alikuwa hajaokoka. Kuna siku akaja kwenye gathering. Alipokuja kwenye gathering, akaja akaokoka madhabahuni. Tena cha kushangaza siku hiyo amefika madhabahuni mpaka akavua na viatu. Kama pale hivi akavua na viatu. Akaja mbele. Viatu kaviacha kule. Wewe Yesu anachanganyaga nyie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pray, move in the spirit. Na mimi huwa namwambia Bwana kwenye ile nyumba, kila atakayeingia na aokoke. Nishaondoka siku nyingi, lakini kila atakayeingia na aokoke. Neema yako itembee. Haleluya. Walikuwa mbali kipindi hicho, sisi tulikuwa, yani hapo nilikuwa naelekea kwenye usabato. Najua sabato kaka watu. Sasa msabato nafikiri ni rahisi kuokoka msabato. Haleluya. Unafikiri ni rahisi mtu wa Mungu? Mimi mwenyewe nilikuwa napambana. Naambia Mungu mimi sababu mwaka sielewi. Maana tunaambiwa tunyoe lakini sasa hivi nime. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi kwenye ajenda yetu. Kutembea katika roho kunaleta impact kubwa sana kwenye maisha. Kunaleta matukio makubwa sana kwenye maisha. When you are in your house, isiwepo stronghold yoyote itakayoweza kuingia kwenye nyumba yako. Ngome yoyote usiruhusu. Usiruhusu. Hallelujah. Your house should catch fire every time. Jota pagada.
Zota nazunguka kwenye mipaka yote ya nyumba yangu, kisiwepo chochote. Zarobo shata. Haleluya. Piga maombi mtu wa Mungu. Kila siku nawaambia msijihurumie. Unajihurumia una kitu gani? Nyumba yenyewe tiles imebomoka, imebomoka, haieleweki. Tukiingia tunajishindwa wenyewe hii ni tiles au. Haleluya. Hey, Wakristo eti mtu akishaweka ka tiles. Yesu umetenda. Hey. Haleluya. Yaani kwamba kazi imeisha. Nyumba hii vyumba vingapi? Wageni wakija wengine wanalala wapi? Oho, sasa utajiri gani huo? Haleluya. Mshukuru Bwana. Usiache kumshukuru. Mshukuru Bwana kwa kila jambo. Tena mshukuru kwa wingi tu wa neema zake na fadhili zake kwenye maisha yako. Lakini usirizike na nyumba moja, mtu wa Mungu. Wageni wakija saa nyingine wape ile pale nyumba ya kwenu. Enjoy. Jisevie, yani kama ni apartment fulani, la nini ala wageni. Nini unaishi maisha gani? Mbona unalinga silingi na Yesu? Haleluya. Sasa naambia watu sasa, Yesu wetu anakuaje maskini maskini? Tunatembeaje yani na Yesu maskini maskini? Haleluya. We should show them our Christ. Let us show them. Haleluya. Yaani wewe kumiliki mtaa sio ajenda yani ya kukaa, yani kitu kidogo sana. Sasa tunasikia eti watu wanajiita wafalme kwenye mataifa. Mtu anamiliki maeka na maeka. Hapo hata sio mpaka kwenda kwenye kwa wafalme. Dangote huyu hapo, hiyo ni eka ngapi? Haleluya. Kwao hapo. Hapo ni kwao. Sasa yaani wanakuja wa mitaa mingine kuja kukumilikieni nyie. Nyie mmekaa mnaangalia nini? Nyumba hii hii tu. Namtukuza Bwana. Nashukuru kwa hii tu. Haleluya. Yaani kama yeye kaja kaweza kuweka hapa hicho kitu, ina maana anataka kutuambia kwamba kwenye mataifa mengine pia inawezekana yapo, kwenye masehemu mengine pia inawezekana yapo, alafu kwenye taifa lake inawezekana anamiliki mijieka na mijieka na mijieka na mijieka. Haleluya. Wewe siku ya mita 2 na kutoa jasho. Pima vizuri. Haleluya. Pima vizuri. Mwambie hili lote Bwana nunua. Tunaelewana? Kesi ziko mahakamani nini? Siku ya mita. Kaniingilia. Mwachie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea katika roho. Tunaelewana watu wa Mungu? Wake tunaelewana vizuri. Msijionee huruma nyewe, level mlizofika sasa hivi sio za kujionea huruma. Level mlizofika sio za kujilizaliza. Yaani wanaona piga wani watumishi, mimi nimekuwa ni mtu wa majonzi. Majonzi yanatoka wapi mtu wa Mungu? Ukiwa rohoni, Biblia inasema kuhusiana na huyu Yesu, Roho wa Bwana anapokuwa kwenye maisha yako, kuna uhuru. Haleluya. Kwa majonzi yatupe mbali. Uhuru wa Bwana utawale. Uhuru wa Bwana ukitawala, prayers should be there. Kusoma neno nakuwa pale. Chochote kinachohusiana na Bwana kinawekwa pale. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Unajua tukiwa tunaongea hivi, watu wanasema, hawa watumishi wanaongea. Yaani wanaongea tu, hawajui. Hawajui tu maisha tunayoyapita, hawaelewi. Sisi tunapita maisha inawezekana hata ni mazito kuliko wewe. Lakini kinachosaidia ni uhuru wa Bwana. Haleluya. The freedom of Christ. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Yeah. Kuna muda wakati tunakuja Mtwara, tumekuja kwa imani. Hatuna hela ya hoteli. Hatuna hela ya kuweka hili dude hapa. Kama mnatufuatilia mmeona kule Child of the Land ya Mtwara ni shilingi ngapi? Haipo. Lakini uhuru wa Bwana uko ndani mwetu. Tunaenda tunaiendea Mtwara. Haleluya. Kesho tunamaliza ibada. Kesho Jumapili tunamaliza ibada.
Umemalizaje? Malizaje? Bwana umerudi. Yesu. Haleluya. Watu wa Mungu, uhuru wa Bwana sio wa mwilini. Sisi tungesema twende mwilini, huduma nyingi sana, siku nyingi sana tungeacha kazi nyingi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utapigiwa simu, bado kuna familia, tuna watoto. I have a kid, ana mtoto, tuna watoto ndugu wa ndugu huko. Sio unajua mshakuwa watu wa Bwana, mnakuwa makao tu. Haleluya. Mnakaribisha ndugu jamaa na marafiki. Kwa kaka unapigia simu, kameisha haka. Aka kameisha. Hiki kimeisha. Jambo hili alipo. Lakini tunatembea na uhuru wa Kristo. We don't worry. Hallelujah. Serious, I'm telling you. Kabisa. Yaani ile hali ya kuogopa maisha sisi haipo. Haipo. Hapo kuna mtu akituona anasema, hawa. Kwa kuna watu wengine wanakuja wanatuambia, watumishi, kuna viwanja viko mikoa fulani milioni 10, milioni 20, tunakuja kuviangalia. Tunakuja. Haleluya. Alafu tukienda pale tunakanyaga katika jina la Yesu. Hichi kiwanja kama tumekipenda, Bwana, we take it in the spirit. Haleluya. Tukirudi tunakichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Move. Move in the spirit. Maisha yako yatakuwa marahisi sana. Maisha yako yatakuwa mepesi sana. Jifunze mtu wa Mungu. Kuomba kwako kuomba kwenye matokeo. Yohana sura 3 mstari wa 16. Tusome haraka haraka.
Soma Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Haleluya. Kwa hiyo hutakiwi kupotea. If you have Christ, unayo roho yenye kuuisha, a life giving spirit, hautakiwi kupotea. Haleluya. Anasema ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee. Kwa nini unapotea? Unafikiri kupotea ni kwa namna gani? Haleluya. Kupotea ni kwamba leo mguu mmoja uko ndani, kesho mguu mmoja uko nje. Nini? Leo ninamwamini Yesu, kesho sina imani na huyo Yesu. Moyo wangu umeshuka, hali yangu sio nzuri. Haleluya. Hatutakiwi kuwa Wakristo wa hivyo, watu wa Mungu. Yaani hichi ni kitu ambacho tunacho Wakristo wengi kwenye makanisa mengi ya kiroho. Tumejazana, lakini wale Wakristo wa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. But tunapozungumza kwa habari ya wokovu, we should completely trust Christ. Haleluya. Na ndio maana nikakwambia jifunze kumjua Yesu kwenye maisha yako. Mjue sana Yesu. Haleluya. Mweke awe makao yako kwako. Hapa ndipo tunaanza kusema huyu mtu ameokoka. Ndio maana unasikia watu kama Mwalimu Mwakasege kafiwa mtoto anapanda madhabahuni. Mwingine anasema huyu mtu au kuna vitu anatumia, hamna cha kutumia. Moving in the spirit. Uhuru wa Bwana unatawala. Haleluya. Hapo hatutendi kazi sisi tena. Inatenda kazi roho yenye kuuisha. A life giving spirit iliyomo ndani yetu tulioungana nayo ndio inayo operate. Sio sisi tena. Mpaka wewe mwenyewe saa nyingine ukisharudi nyumbani unajiuliza ni mimi? Ni mimi? Kwa nini unajiuliza ni mimi? Kwa sababu umejua kwa akili zangu mimi ili tukio nisingeliweza. Haleluya. Kwa sasa kama unajiuliza mara moja moja kwamba hichi kitu nimefanya nini? Mimi kweli? Let it be in your whole life.
Iwe kwenye maisha yako yote, na kila unapokanyaga unajiuliza, is it me? Ni mimi? Alafu kija kupata jibu, sio mimi. Roho yenye kuisha. Unaingia tena, ni mimi? Sio mimi. Roho yenye kuisha. Kazini, ni mimi? Sio mimi. Roho yenye kuisha. Kwenye biashara, ni mimi? Sio mimi. Roho yenye kuisha. Zoga baseta. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Lakini tumekuwa ni watu wa mimi naitwa Judy Mwakasekotula. Nimeokoka na mpenda Yesu. Unajua kuokoka na kumpenda Yesu? Haleluya. Anasema atakayenipenda mimi atalishika neno langu na Baba atampenda. Alafu nitakapokuwepo mimi na yeye atakuwepo. Sasa wewe, where are you? Haleluya. Where are you? Mmekaa. Yaani kila mtu akija nyumbani kwako anashinda tu kuuliza kuna msiba. Sababu kila akikukuta huu mkono unabadilika tu style. Yaani ni hivi. Mama John, una shida gani? Uko sawa tu. Toa huo mkono. Haleluya. Toa huo mkono. Move in the spirit. Acha kujihurumia. Nilikuwa naambia watu hayo magoti yaumize. Usihurumie magoti. Unataka majibu kwa watoto wako? Unataka majibu kwenye ndoa yako? Usijihurumie. Funga, mtu wa Mungu. Ndoa sio sehemu ya kurelax. Ndoa hujaingia kutulia, mtu wa Mungu. Kwamba nikiingia ni kitandani na kuamka. Kitandani na kuamka. Tukisogeza kidogo masufuria na kunyoosha. Haleluya. Kuna ajenda zaidi ya hapo. Haleluya. Kuna ajenda za msingi zaidi ya hapo. Na hizi ajenda za msingi watu wa Mungu, wanandoa wengi wanazishindwa. Utasikia mnakwambia, naomba mimi mtumishi, usione kama siombi. Mtumishi naomba. Unamuuliza muda maximum masaa yako ya kuomba ni mangapi? Kama dakika 5. Dude limekomaa na ngome zake. Linaharibu mume, linaharibu baba, linaharibu watoto. Alafu unaomba dakika 5. Ala mtumishi naomba. Naomba mimi mtumishi. Dakika 5. Dude nakwambia mimi ndo mimi, ndo mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndo maana napendaga kuingia kwenye maombi. Ni wakati naomba tupambane na hayo madude kwenye ulimwengu wa roho. Niko kaka kaka. Ndio mimi naambia paida katoya. Shapa. Mimi siwezaki kuomba maombi ya hivi. Sorina manono na mazagato sheta masukara papa papa. Siwezi hayo maombi. Haleluya. Sio vibaya kuomba hivyo. Sio vibaya. Lakini mimi Mungu alivyo sijui ndio kunichuni, sijui ndio nini. Mimi maombi yangu hata sanga pashata. Kwa hiyo hata hotelini tunaweza kufukuzwa kwa sababu yangu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kwenye yaani natamani Mungu tu ufungue nione ni madude gani haya, ni madude makorokoro gani. Nikikutana na kidude kinafagia fagia, kidude kile kinakieleweke na fyeka, I let him to die. Haleluya. Zinda zinda afe. Unamwachaje sasa? Haleluya. Wewe anakumaliza, anakuua wewe na ndoa yako. Alafu ukiingia kwenye maombi dakika 5. Mfalme wa amani, upo pamoja na mimi Bwana. Bwana, nitetee, nitetee. Nitetee, teta nao wanaoteta na mimi Bwana. Oh Bwana, nasimama nikikutazama wewe. Mfalme wa amani, wewe ndio mlinzi wangu. Oh Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimeomba nikikuamini mfalme wa amani. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Amina. Unaenda kulala. Anakucheki. Anacheka. Anasema hapa naingia kama kwangu. Basi hata nguvu sijui nipaswe kama kwangu. Akiingia yaani mwenyewe anaweza kwanza kurelax kwenye makochi pale kwanza.
Nini? Hawajielewi. Si nianzie kwa watoto, si nianzie kwa baba. Yaani ametulia kiasi kwamba popote tu mimi naweza nikaingia nikaanza popote. Haleluya. Kwa akianza kwa watoto, anza akasema ngoja nianze na mmoja, alafu niende kwa baba kwanza, alafu nirudi kwa mtoto mwingine wa pili, alafu niende kwa mama aliyesema mfalme wa amani, nirudi naye kwake. Asubuhi mnaamka, umetoka kuomba mfalme wa amani, baba mwenye njia, utengenezae njia kama ulivyowatengenezea kina Musa. Haleluya. Uliomba vizuri mara asubuhi, niache na kwetu, na kwetu, nabeba vya kwangu. Wewe si uliomba, unabebaje vya kwako? Amekwambia tu mama fulani, maji ya kuoga na usingizi. Sasa usingizi uliolewa ili wewe. Haleluya. Uliolewa ili wewe. Wengine ndio hivyo, yani kadude kadogo tu. Wewe nimekwambia ndoa ni majukumu. Kwa siku ikikutaka usilale, hamna kulala. Haleluya. Alafu by the way, mtu wa Mungu, unalalaje? Yaani unapataje nafasi ya kulala? Maisha yako hayana chochote, hamna mwelekeo kwa watoto wako, unalalaje yani? Yaani unapataje usingizi? Haleluya. Hawa wasanii mnaoona wanatunga nyimbo, hawa usiku hawalali, wanatunga nyimbo za mapenzi na madogodogo na makorokoro mengi. Asubuhi jimbo linatupiwa pwa YouTube. Wewe unayekoroma mpaka unaanza kuota na vijiji vya kwenu vyote ulivyotoka. Unakuja asubuhi unaenda YouTube, leo mwimbo mpya 3 views, 3 million views. Unamsikiliza wimbo, sijui mapenzi gani yakaenda yakarudi, sijui nene nene na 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 na. Mama wa watu anasikiliza nyimbo za kina nani huko kabisa kabisa. Mwenzako usiku wa kulala anakutungia lijimbo, alafu hilo lijimbo lina maspirit ya kwako. Ukishamaliza kulisikiliza, midudu imeingia kwenye maisha yako, makorokoro yameingia kwenye maisha yako, hajalala. Wanatengeneza mpaka sauti zao usiku. Yani usiku unamkuta kwa nini studio. Haleluya. Wewe anayekutengenezea mwimbo studio umetulia, unalala usiku, badala wewe upambane ili jimbo likija kule kikitika, na wewe unasema hapana. Haleluya. Hakuna kitu cha kunivuruga mimi. Haleluya. Unajenga msingi mpaka kwa uzazi wako, uzao wako. To get the point, watu wa Mungu. Unaelewa vizuri? Haleluya. Yes. Funga. Unaelewa? Funga. Wangapi wameshawahi kufunga masaa 12 kwa uaminifu kabisa? Siku 30. Siku 30. 12 hours. Wa mama, siku 30. Huku unapiga maombi yani kwa uaminifu. Wachache kama watano. Hapa inamaanisha kwamba hao ambao hawajawahi kufunga masaa 12, labda nyinyi mlishawahi kufunga labda 7 kavu, au wewe 7 kavu ushafunga kwa uaminifu kabisa masaa 12 30 bado 7 kavu. Sasa 30 zimekushinda au bado hujapata hayo maagizo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu. Kwa wale wengine tunapozungumza hivyo, ina maana unamaanisha labda haya tushuke sasa 15 masaa 12, 15 days. Siku 15 kwa masaa 12. Okay.
Siku 10 masaa 12. Na kufundisha kitu kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Siku 5 masaa 12. Okay. Siku 2 masaa 12. 3, siku 3 masaa 12. Okay. Kwa hiyo kuanzia 3 labda tuseme wengi. Au mwingine hata siku 3 bado hajafika. Wangapi hawajafika hata siku 3 masaa 12? Wakina mama. Kwa hiyo kuanzia siku 3, si ndio? Siku 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, kuna vitu haviwezi kutoka pasipo kufunga na kuomba. Haleluya. Sisi tunazunguka kwenye mikoa. Haleluya. Tunapambana na mangome. Tunapambana na falme nzito kweli kweli. Haleluya. Na hizo falme usiangushe mtu wa Mungu kwa mifungo ya kula. Unakula siku 30 unakula, hauwezi kuziangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nikusaidie kitu. Mume wako ametoka kwenye ukoo, inawezekana kabisa kuna mangome ya hatari yanayomshikilia. Yaani inawezekana kuna mamizimu, yaani ukisikia nyie wenyewe mnajuana kwamba huu ukoo wa mume wangu uchawi ni kugusa. Haleluya. Wewe mwenyewe umetoka kwenye ukoo ambao unajua uchawi ni kugusa. Haleluya. Alafu mkasogezana wote ambao ukoo zenu zina mapambano kwenye ulimwengu wa roho. Huku ni wachawi na huku ni wachawi. Mtu wa Mungu, kwa siku 3 utoboi. Haleluya. Ufanye nini? Utoboi. Kwa jifunze kupanda ngazi. Toka kwenye siku 3 nenda siku 4. Si ndio? Toka kwenye siku 4 nenda siku 5. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu? Toka kwenye siku 5 nenda siku 6 mpaka ufikishe 30. Ukishafika 30 masaa 12, nenda sasa anza kupanda mtu wa Mungu. Naitafuta nini? Naitafuta mtoto wangu anaelekea chuo. Mtoto wangu anaelekea kwenye maisha yake. Haleluya. Hii vita sio tena ile ndogo. Hii vita ni kubwa zaidi ya kule nilikotoka. Kwa hiyo naiendea. Haleluya. Natoka kwenye sate masaa 12 napiga sate matunda tu peke yake. Haleluya. Hapa tulikuwa unafunga siku 30 masaa 12 unapakia mawali, majuari, madude gani, makorokoro gani, unayapakia yote. Haleluya. Haya sasa na wengine mna usiku daku mnaamka mnakula. Mnageuza mchana kuwa usiku. Haleluya. Yaani unaamua sasa kwamba naiendea hii safari ya mwanangu, naiendea safari ya ndoa yangu, bado 70 hatujafika, 60 hatujafika. Watu wana anniversary za 25. Wewe unapuyanga na kuposti 3 anniversary, 2 anniversary. Wengine ndo zina haieleweki ni 1 anniversary au inaingia au haitaingia ya tatu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuielekea 25 anniversary, you need to squeeze yourself to God. You need to squeeze yourself. Piga goti, piga goti. Watakuelewa tu. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wenyewe, wenzenu wengine wameamua wenyewe kwenda kujimaliza kwa madude ya kwao huko. Kwa unaona mtu anajisqueeze, kumbe kuna ulimwengu wa roho yeye ana madude ya kwao aliyoyategemea. Haleluya. Sasa umeamua wewe kumtegemea Yesu, si ndio? Kwamba mimi sitaki hayo madude ya kwao. Sitaki madude ya kwetu. Mimi nimeamua kujimaliza kwa nani? Kwa Yesu. Komaa sasa hapo. Kwa sababu hawa madude ya kwao haya wanaambiwaga hivi. Saa 8 za usiku nenda roundabout, vua nguo zote, paka chupi ya ndani. Ingia pale katikati, pasua nazi, pasua mayai matatu, pasua hayo mangapi? Unayataka hayo? Haleluya. Unataka hayo? Pambana, lipa gharama kwa Bwana. Haleluya. Na kitu gani kitakachokusaidia kulipa gharama kwa Bwana? Moving in the spirit.
Utafurahia maombi, utafurahia mfungo, utafurahia kusoma neno. Jana niliwafundisha hapa singles. Kuna kitu kinaitwa njaa ya Kristo, kiu, kinywaji. Haleluya. Chakula. Anasema yeye ndio chakula. Na damu yake ndio kinywaji. Si ndio? Kwa ina maana sisi tunatakiwa tuwe na njaa ya kwake yeye, kwamba yeye ndio chakula chetu na damu yake ndio kinywaji chetu. Ina maana sisi tunatakiwa kuwa na njaa ya kukitaka hicho chakula, kwa sababu amesema anataka alipo yeye na sisi tuwepo. Kwa hiyo sisi njaa yetu hiyo ni yeye. Haleluya. Na kiu yetu hiyo ni yeye, ili tusogee kwake. Sasa hii njaa ukiipata na hii kiu ukiipata, maombi kwako yatakuwa sio uzito. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini nazungumza na watu ambao akili ziko juu kidogo, si ndio? Ili tunapotoka hapa sio tena mtu akona wa kutumatuma tu message. Watumishi, nimekwambia move in the spirit. Kuna message nyingine utatupunguzia majukumu. Tunaelewana? Kuna muda mwingine unajiuliza sasa hili jukumu nani? Wakristo kwa nini lakini wanataka kutupa sisi dhambi? Kwamba hamjasimama kwa ajili ya hili jukumu. Wakati wewe ungelisimamia hilo jukumu la kwako tu dakika 2 ungeweza kulimaliza. Majukumu ni mengi jamani, watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hey. Dunia yenyewe hii inatutazama. Taifa lenyewe hili linatutazama. Watu wa Mungu nyie wenyewe mnatutazama. Usiku tusilale, tunako nini? Jamani, biashara yake isije ukaungua, biashara yake isije ikakaa vibaya. Kwa hiyo tunazunguka, tunapita kwenye mitaa ya kwenu, nyie hamjui, tunakuombea wewe, tukutoe kwenye maganga ya kienyeji, tukutoe kwenye uchawi waliokukamata, kwenye maisha yaliyokukamata, tukufungulie mazingira kwamba atmosphere ya Mtwara iweze kuwa na nuru kidogo, at least watu wa Mtwara pia waweze kumuona Bwana. Alafu bado unakuja watumishi. Haleluya.
Amen.
Aga nawaambia watu tupunguziane nini?
Majukumu.
Majukumu. Haleluya.
Amen.
Yaani unaweza ukaingia kwenye maombi unaanza shotapa. Unashangaa Mungu anakuambia ama ombea kitu fulani. Unarudi zigapo. Unaambiwa ama ombea dude fulani. Shopakata. Yaani unashangaa kwenye maombi una assignment karibia 10 ndani ya muda mfupi. Sasa uje ushike simu uangalie kuna Doto, kuna Kurwa, kuna Shija, kuna nani, kuna nani, kuna nani, kuna nani, nini, ndoa, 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 ndoa. Move in the spirit, watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Move in the spirit. Kuna vitu vitabadilika. Kuna mambo yatabadilika. Tunaelewana?
Ndio.
Unapotoka hapa tutaenda kuomba. Unapotoka hapa mwambie Bwana Yesu, nataka kuanzia sasa nisiwe mzembe. Usiwe nini? Mzembe. Funga, watu wa Mungu, kwani sisi tukwaje? Sina sisi ni binadamu kama nyinyi. Binadamu kama wewe. Lakini tunafunga. Haleluya. Tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haulali. Unalala unaridhika na kitu gani? Naambia watu turidhike na kitu gani kilichotokea hapa? Madude gani yaliyotokea hapa yani ya kuturidhisha sisi? Alafu niende eti nikalale kabisa na kuruma. Hapa kama niko kwenye maono na ndoto. Haleluya.
Amen.
Hey. Yaani usiruhusu usingizi ukutawale. Usiruhusu social media hizi zikutawale. Kwa level uliofika, ruhusu Yesu akutawale. Yaani pambana, pigana, vurugana, yani kwa namna yoyote jichanganye na Yesu. Jichanganye na Yesu wako tu. Haleluya.
Amen.
Sio ushamba. Sio nini? Sio ushamba. Una ndoto? Una maono? Kwani nyinyi hamna ndoto? Au nyinyi maono yenu mmeishia hapo hapo kwenye ndoa?
Hapana, hapana.
Hapana.
Kama ni hapana, mtu wa Mungu usilale. Hayo maono hayaji hivi hivi. Kama una maono hayaji yakatokea hivi hivi. Unashinda kwenye simu masaa na masaa, muda wote uko kwenye simu. Hao wanaokutengenezea kwenye simu wenyewe hawalali, kazi yao ni kukutengenezea vitu tu ili uingie uvurugwe, uingie uvurugwe. Haleluya. Ishinde hiyo simu yako. Ishinde, yani kwamba hii don't control me, I will control you. Tunaelewana vizuri? Yaani simu isicontrol kwa dakika chache kasimu, dakika chache kasimu. Unaona uwezi, mpe jirani yako kwanza hapo pembeni. Kama ni baby, mwambie baby chukua. Unaogopa? Haleluya. Hey, funga hata kama ni masaa 3, funga simu. Weka pembeni. Masaa 5, funga simu, weka pembeni. Saa ngapi tutakuja kuonana baadaye? Nini? Kuna ajenda nazitafuta sasa hivi. Kuna mambo nayotafuta sasa hivi. You people, let's wake up. Taifa letu liko mbali mno. Mbali mno. Na ndoa sasa ndio taasisi kubwa. Kwa sababu imebeba jamii. Haleluya. Imebeba watu. Na serikali inaangalia watu. Haleluya. Yaani nguvu kazi ya nini? Ya taifa ni wewe. Sasa nguvu kazi ya taifa iko hivi. Yaani huko huko tu. Sasa taifa hili litakaa saa ngapi? Unatembea mwilini. Kwa kunakuwa kuna nguvu kazi ya taifa nyingine inayo operate kwenye taifa. You get it? Mnaelewa watu wa Mungu? Tuziondoe hizo nguvu kazi nyingine zinazo operate kwenye taifa ili to move in the spirit, to operate sisi. Au nyewe mmalizika kwamba mnaona prawns mkila mnamaliza maisha yameisha? Au hizo samaki zinaitwa vibua? Ni vibua? Mchango. Sijui kole kole. Haleluya. Sasa umelizika na kole kole. Tena kole kole zenyewe mnabeba kwenye mabeseni. Haleluya. Wazungu wenyewe wanatenga kwenye sehemu nzuri na wengine hawajaokoka. Tunaelewana vizuri? Hey. Yaani unatoka hapo na jasho linakukakamaa mtoto wako, nampenda Yesu nimeokoka. Unaenda kuuza kole kole, unaenda kununua kole kole kwenye vijibeseni. Tutengeneze maisha watu wa Mungu. Muda bado upo. Haleluya. Tutengeneze. Wewe mmoja tu una uwezo wa kuibadilisha mtu wako. If you need. Moving in the spirit. Haitafuti watu sijui mamia, sijui mangapi. Just one person. Haleluya. Mmoja tu Bwana amesema anaweza kulitengeneza boma. Kwa mmoja tu anaweza kainyanyua Mtwara, anaweza kaikomboa Mtwara. Lakini ni kwa nini? Kwa kujikana sana. Haleluya. Kwamba sasa hivi nimesema nitafia kwa Bwana Yesu, nitajimaliza kwa Bwana Yesu mpaka kieleweke. Mimi paga na majodo ragada suna magadagada. Yaani mimi ni kunena tu. Unapita sokoni pasha tapaya zoga pagada. Wakiuliza nini huyu? Wataelewa mbele ya safari. Siku kisha umesha iweka Mtwara vizuri, wanakuja kuelewa. Kumbe alikuwa kama akili haijakaa vizuri, kumbe alikuwa na malengo yake. Malengo sasa yanaonekanaga muda unayafanya. Haleluya. Hayaonekani, yanakuja kuonekana huko baadaye. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wanatuona tu kama huyu dada naye hivyo viatu mara vinafanya hivi vinafanya hivi. Kumbe tuna malengo yetu. Yatakuja kuonekana mbele ya watu. Safari. God be with you.
Haleluya. Mpe Yesu makofi kabisa. Anayostahili. Tunaamini umepata kitu kikubwa sana. Kuwa mtu wa rohoni toka kwenye mwili. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa? Na wanaenda kufanyia kazi, si ndio? Amina, amina. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri kabisa. Tutaenda kuingia kwenye maombi.